Alitupilia mbali kwenye magereza. Alikuwa hataki kusikia watu wakiomba kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mpinga Kristo ilianza kuinuka ndani ya huyo anaitwa Sauli. Siku wakati tu Yesu alipomaliza shughuli zake akaondoka akaenda mbinguni, akawaacha wale wanafunzi wake ambao ni mitume, walipata vita kweli kweli, ambalo ni kanisa la kwanza. Haleluya! Walipata kweli kweli, wengine walikatwa vichwa, wengine walisulubishwa kichwa miguu juu, wengine walifanywa mambo ya ukatili, wengine kutoa macho. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo walipata mateso sana wa mitume. Ndio maana Biblia inasema kwamba injili tulio na mitume na manabii, mitume na manabii, maana wao waliweka msingi, lakini hao mitume na manabii wao wameendeleza msingi huo. Kama leo mimi naitwa mtume, sio mtume mwanjilishi, ni mtume juu ya msingi ambao mtume Paulo aliweka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni mtume juu ya msingi ambao Paulo alifanyeje? Aliweka pamoja na wengine waliotembea na Yesu.
Aliweka. Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi sio mtume ambaye nguzo yupo, ni hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nguzo, na mimi ninatembea juu hapo kama mtume, naendelea kuendelea kuweka kanisa, makanisa huku na kule, kupeleka injili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo migawanyiko ilikuwa katika watu wa Korinto, walikuwa na migawanyiko. Yeye anasema kwamba mimi ni wa Kefa ndani ya kanisa hili moja, mwingine anasema mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa, kila mmoja alikuwa na wa kwake. Paulo aliposikia taarifa hiyo alihuzunika sana, aliwajia. Kama mimi leo hii, leo si mnaniona niko hapa, ipo siku nitamwacha kijana wangu Gideon, nitaondoka, nitaenda kufungua sehemu nyingine, ama nitaenda kuhudumia kanisa lingine, kwa sababu mimi ni mtume, sio mchungaji anayekaa sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nina uwezo wa kuanzisha kituo popote pale, kwa sababu mimi ni nani? Ni mtume. Hata ukinipeleka Tanga huko, nenda tu ndani ya mwezi mmoja utakuta watu. Bwana asifiwe. Sasa unajua, unapoacha watu, nisikie kwamba kanisa la Dar es Salaam wanasema sisi mtume Monga akihubiri sisi hatubarikiwi, ama nikiacha wachungaji hapa kwamba fulani afai, yule ndio anafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisikia hivyo lazima nirudi kuwashauri na kuwaonya ya kwamba